Sasa tunaona sasa. Nasema sasa hii ndio Kyela ambayo tulikuwa naitaka. Mwanjala hoye! Kwa sababu unatenda vizuri, unaongoza vizuri, na wengine watajifunza kama uongozi wako. Unaitengeneza Kyela, unaitengeneza Ngolela, na viongozi wa Ngolela unawatengeneza. Waache mambo ya zamani ambayo hayaeleweki. Mwenyekiti Mwanjala wa CCM ni kiongozi mmoja mzuri sana. Ameiweka vizuri CCM ya wilaya Kyela na viongozi wengine wale. Mungu ambariki huku na kukwenda huyu Mwanjala, kwa sababu anaongoza vizuri sana, ameongoza vizuri sana. Na watu wote mwige kiongozi Mwanjala muende kuitengeneza sehemu zenu, kwa sababu yeye ameona, yeye ameangalia, yeye amefundisha, yeye anajua na ameitengeneza wilaya Kyela CCM isiharibike. Na watu wote ambao wako pamoja na yeye muwe pamoja kiongozi wa CCM Mwanjala. Kwa nini ninasema Mwanjala anafaa uongozi? Kwa sababu nimeona na nimeangalia. Kwa sababu kuna wadau wengine siku za nyuma walikuwa wanachangia vitu tulikuwa hatuvioni, vinaishia huko huko. Lakini huyu sasa hivi kitu kinachangiwa anakionyesha mbele za watu, wanaona, wanaangalia. Ni maana kiongozi ni kiongozi mzuri kabisa Mwanjala. Yaani anafurahi na watu wote wanamfurahia kwa huyu ni kiongozi mzuri. Kwani vitu vyote vile anaonyesha? Ndio maana nasema huyu Mwanjala Mungu ambariki sana viongozi wake wote na wote wanafanya wote. Kwa sababu inavyosema hivi, kwa sababu mimi ni kwa askari, nimetoka sehemu mbalimbali. Ndio maana nimeona huyu ni mtu ajabu sana kuwa na mambo mazuri namna hii. Nilikaa na watu wengi wote lakini haikuwa namna hii. Lakini huyu ambaye na vizuri, ndio Mungu ambariki, aende mambo mazuri na viongozi wote ambao wako naye pamoja. Kwa wilaya. Sana tena sana. Na pia namshukuru mkuu wa wilaya kwa sababu anatembelea kila sehemu. Anasikiliza kitu gani ambayo kinasumbua na anaeleza, kwa sababu ametembea mpaka Ipinda, ametembea mpaka mjini, mpaka Ngolela. Hivi ninavyosema mimi niongee naye hivi moja kwa moja mpaka kumweleza habari za kwetu huko Ngolela, ananisikiliza kwa sababu ana kundi lake pamoja na nataka sehemu pakamilike pale na maendeleo.